Haki gani? Kumbuka huyu ni mume wangu halali na amenioa kihalali.
Hata mimi pia ni mke wake wa halali, ndio maana nimemzalia mtoto wa kiume. Kibwana, humu ndani nahitaji haki kama mwanamke, maana mimi pia ni mwanamke kama Riziki.
Sasa wewe haki gani unataka kutoka kwetu?
Oho. Nataka ukilala siku mbili huku na wewe uje ndani kwangu kule siku mbili, maana mtoto pia anamhitaji babake. Hilo tu ndo nililoitia hapa.
Kibwana, unaona? Siwezi kuelewa na sitawahi kuelewa.
Hivi ni lini maumivu ya moyo yatakwisha? Maana kila panapokucha yanaongezeka. Ah, ah, oh, oh, Figisu.
Wewe Riziki, una shida gani? Mbona upo hivyo?
No, mimi niko kawaida tu.
Usinidanganye. Hivi unajiona ulivyokuwa? Yaani ujue umepungua, umepungua tena umepungua haswa. Kinatokea nini huko nyumbani kwenu? Una shida gani?
Ni mambo tu ya kawaida, hakuna jipya.
Yaani unanidanganya, nakuona kabisa unanidanganya. Unajua mimi niko saloni lakini najua mambo mengi sana kukuhusu wewe. Sasa ukisema upo sawa, unakuwa unanichanganya. Alafu nilikwambia Riziki kuhusu huyo Sofia. Unaendelea tu kumfugafuga, unaendelea kumfugafuga, mwishoni atakuja kukuumiza ujue.
Nafsi yangu sitaki kesho ije kujutia.
Na uliniambia kabisa kwamba akishajifungua tu basi unamuondoa pale kwako. Haya, kajifungua lakini bado anazidi kutamba. Unajua utamkosa mume wewe. Na nikwambie tu labda tu nikuelekeze. Anajitamba mitaani kutwa nzima. Huyo mume wako usipoangalia atamchukua mchana kweupe. Na wewe sasa si utarudi nyumbani, si utarudi kijijini, si utarudi wapi mwenyewe, sijui maisha yako atakuwaje. Endelea kuzubaa hivyo hivyo Riziki, na taarifa tu shoga yangu. Haya maisha sio ya kuyachezea. Haya, shauri yako.
Alright, bro. Mimi kuna vitu zingine naangalia yani. Cause like the other day tulikutana naye nikakwambia kidogo bado nakusumbua akili mpaka saa hizi, cause hata last time tulibonga the same thing, you know? Hizi vitu inafaa kuwe keen cause you can't keep on complaining. Ndio nilikuja na wewe tukaongea, bado naona moods go down. Saa hizi umekuja bado moods go down. Nashinda kuelewa yani nini na happen, mbona kupatia stress zote daily? Nini mbaya tena?
Bana. Yaani tangu Sofia aingie nyumbani kwangu, yani kiukweli imekuwa shida sana. Yaani familia yangu imeporomoka sana. Yaani hakuna amani, kila siku ni shida. Nyumba yangu imeingia dosari kubwa sana. Yaani nyumbani kila siku ni kushani, hakuna kutulia, hakuna amani yani. Yaani kiukweli najuta sana. Yaani nikikusimulia alichokifanya jana, hata yani wewe sijui ungefanyaje. Jana mimi nimelala ndani na Riziki. Huwezi amini bra. Alikuja ndani chumbani kwangu.
Seriously?
Akanikuta nimelala.
Kwani kwa hiyo room yako na Riziki?
Eh.
Hiyo ni ngori.
Akanishika mkono, akanivuta kwa nguvu, akaniingiza chumbani kwake, akafunga mlango, akaficha funguo.
Na kaza siku nyingi sana lazima ngori zote nakupata. Hivi mkafanyaje?
Yaani ni vurugu, yani sijui kwa nini, yani sijui kwa nini yuko hivi.
Watu bro. Hiyo ni ngori.
Basi
Kwa room yako na Riziki akaingia ndani.
Eh, akaingia akanivuta mkono yani kwa nguvu, yani akaniingiza chumbani kwake. Sasa yani mtu ni mtu wa vurugu yani, unajua sisi tulifanya ili tumsaidie.
Najua.
Yaani na ukicheki yani sisi situation ya yaani kwa mfano kama Riziki yani ni mtu ambaye tunamtesa tu. Kwa sababu yule hana makosa. Makosa ni ya kwetu. Lakini yeye alikuwa ni yani yule ni innocent, lakini bado aliamua kutubeba na yale madhaifu yetu, akamchukua yule tukamweka pale ili tumsaidie. Na issue of course ilikuwa ni kwa ajili ya kumsaidia. Kwa sababu kule alifukuzwa, akawa hana pa kwenda. Bado tukakaa naye tukamhudumia kila kitu, Riziki kama ndugu yake kabisa. Lakini malipo ndo anakuwa haya.
Sasa ameamua hapo ndo home. But bro, niko na question. Hizi vitu mpaka tuziweke ziflow. Nataka kujua bro, hivi unapenda Sofia ama ni aje? Na bado unampenda? Ndio nijue nitakusaidiaje. Because I just need one answer. Do you still love Sophia? Hmm? Na kama sio hivyo, ndio vile unaanza kurespond. That's a clear indication kwamba you still love these two ladies. Napenda Riziki, napenda unaona, napenda Sofia. But bado kuna bonge la ngori bro. Kwa sababu mimi nacheki situation vile iko ni kama there are more episodes to come. Sipokuwa keen bro, takuangusha. But advice yangu ni simple. Ningeuliza hivi, kama ni story ya Riziki, why can't you separate these two ladies? If at all unataka peace iwe kwa hiyo hao, make sure Riziki ako na kwake, make sure Sofia ako na kwake. Now, najua saizi bro kuna changamoto, kuna some challenges za financial, because kuchukulia Riziki hao it requires some money, but bado kuna single houses. Tuangalie chumba kimoja, they are not very expensive, iko tu kitafuta mtaani pale utapata. Chukulia Riziki nyumba yake, no, Sofia nyumba yake, because Riziki sitabaki pale. Ukishachukulia Riziki hao yake bro, mi nadhani utakuwa na peace. Hizi ma scuffles, ma fracas kwa hao, you won't experience them. So you adopt that idea and I think ukifanya hivyo bro, kutakuwa na peace. Because hii grudge inaendelea wakati Sofia ukiangaliana, unajua these are two competitors, naelewa. Sasa huyu akiwa na mwenzake, kuna mwenzake, kuna great competition in that house. Na kama uko makini bro, mmoja atakufa and we don't want to see that. Kwa hivyo ukifanya hivyo, mi I think itakuwa sawa.
Shukuru bro.
Sasa sitaki umie bro.
Asante sana.
Wewe kula bana, unajua hizi these are African meal. Hii mambo ya mikate mikate ya mambo ya wazungu bro. You enjoy yourself.
Wakati wa shida nawe unaleta shida, ndugu sio ndugu, rafiki sio rafiki. Oh, wakati wa shida nawe unaleta shida, ndugu sio ndugu, rafiki sio rafiki. Nilidhani nimepata mfariji, kumbe nawe wale wale. Oh, walimwengu mna figisu. Nilidhani nimepata mfariji, kumbe ndo wale wale. Walimwengu mna figisu. Figisu, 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 figisu.
Alinifanyia hivi nani tena? Jamani. Yaani ni huyu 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 atakuwa ni huyu shetani wa humu ndani. Eh? Ninakosa amani. Wewe. Hebu naomba uniambie, simama hapo. Unaenda wapi? Eh?
Umenifanyia nini pale? Eh? Unajifanya umeizoea hii nyumba, si ndio eh? Ndio umenifanyia nini pale? Eh? Yaani mimi naanika nguo zangu, wewe unazichukua unazitupa chini. Wewe kama nani? Usiniangalie hivyo, eh? Mwizi mkubwa wewe. Shins type wewe. Una adabu kabisa, eh? Wewe unajionaje wewe? Wewe kama nani kwenye hii nyumba? Unajifanya una majibu, si ndio? Wewe usinichanganye, unasikia eh? Eh?
Aha, unajiona wewe ndio boss wa hii nyumba.
Hapa ni nyumbani kwako na kuuliza mpaka unipangie maisha yangu, nafua nguo zangu naanika unakuja kuangusha. Usinichanganye. Humu ndani huna haki yoyote. Mimi ndio mwenye nyumba. Mimi ndio mke wake Kibwana kama ulijui, unalisikia? Toka huko bwana, muangalie, muone. Wembamba tu, ungekuwa mnene ingekuwaje? Haone. Na nasema, akija Kibwana lazima nimwambie. Nitamwambia sitaki tena kukaa na huyu shetani. Eh? Atakuja kuniua humu ndani. Mtu ana roho mbaya kiasi hichi. Yote ameyataka huyu. Ameyataka.
Yaani hawa wapangaji wachafu kweli. Huyu kashanikimbia huyu. Wow, kweli. Huyu sawa, huyu kalipa.
Unajua mke wangu, usione nimeamka mtoto nimekaa hapa nawaza. Yaani sijui utanielewa.
Karibu.
Nimejisha sana wewe, bora upange mlango kwa nini?
Nilikuwa nimelala sana.
Alafu nyinyi mbona wasumbufu sana? Wenzenu wote mmemlipa kodi. Sio wenyewe na makavu. Wasumbufu sana. Mna miezi 6 mjalipa kodi. Kwa nini?
Naomba. Hey.
Sikiliza sasa. Kama hivi. Sawa. Mimi sipo.
Hapana. Sasa mimi nimwambie wewe upo ndani.
Mke wangu sikiliza basi kwanza. Sijamaliza basi.
Ha? Sienda kamwambie mwenyewe kama haupo, mimi hapana. Wewe mwingine siwezi.
Kati yangu mimi na mwanamke. Nani mke humu ndani? Mke wewe mke mimi.
Mimi ndo mke.
Nisikilize mimi nakwambia. Nisikilize. Mwambie hivyo mimi sipo sawa. Ila pata shilingi tutampa yake. Mwambie hivyo.
Mambo imezidi. Tunaweza kudanganya kuanzia muda.
Mwambie mimi nimetoka nishapata kazi, nitafanya kazi, nipo kwenye gari, nimeenda mkoa, ndio nampa.
Mimi nimechoka.
Fanya hivyo mke wangu, mchoka vipi? Nenda haraka basi.
Wakati wa shida nawe unaleta shida, ndugu sio ndugu, rafiki sio rafiki.
Sawa.
Wewe umesema chumba uko ndani?